Kwamba mimi ndio nilifundisha Baba P kwamba aende kukata kondoo mikia. Hesabu ya kondoo itakuwa ile ile, lakini watakuwa kondoo gutu, ama wanasema namna gani? Wanasema kondoo kilema, ambaye kiungo fulani kimepunguzwa. Yaani ndio njia ya ujanja ya Baba P. Sasa mimi nilipokuwa nimemfundisha vile, ama inasemekana nimemfundisha, kumbe imeleta mjadala. Ndio Baba P akanifundisha kwamba nikiambiwa niende kula bata, si bata, ni bata. Sasa sijui Baba P, umeingia mjengoni.
Yes, bwana GK. Mimi nimeingia mjengoni, nilikuwa nasikiliza.
Naam. Mimi wajua Samuel Fox, huyu jamaa wa Masungura huyu amekuja kwanza anisalimia asubuhi, good afternoon.
Ndio. Jamaa wa Sungura. Aha, yes.
Ananiambia good afternoon asubuhi, good afternoon.
Asubuhi. Good afternoon. Ndio?
Mimi nikachanganyikiwa, nikaangalia tena saa yangu labda limeruka ama
Aha. Mkono labda leo umeingia jioni nini?
ndio namna hiyo, lakini nikakuta kwamba labda amekuwa ametafuna vile vitu asha nice.
Ehe. Aha, alikuwa tayari kasha nice. Yes.
Sasa baadaye ndo akaniambia yeye nime nice, nitumie Sprite,
Aha. Aha. Umtumie Sprite ili akushushia kidogo.
nimtumie Sprite tools. Ushaona?
Ukatuma.
Mimi nikasema ngoja kidogo ni kwanza nimsikize, nimsikie afya yake kwanza ya unasema mental health afya ya akili.
Ehe. Hadi akili.
Alafu akapiga tena akaniambia mambo haya, akaniambia bwana GK, basi jua kaka Juma anakuongoza kama kondoo.
Ehe. Ndio. Aha. Mm. Ehe.
Wajua kondoo hata wawe manyoya, alisemaje?
Eh. Eh.
Alisema sijui kondoo hata akiwa na manyoya tofauti, rangi tofauti, akili yao ni ile ile.
Ehe. Eh. Aha.
Akiingia moja kwenye shimo, wote wanaingia kwenye shimo.
Wote wanafuata pale. Eh.
Sasa akaniambia kaka Juma ashaingia ndani ya shimo, sasa wewe wamfuata, ingia ndani ya shimo.
Mhm. Ehe. Sasa
Mimi namuuliza kaka Juma, niongoze mimi ama mimi nimuongoze yeye?
ehe.
Maanake mimi ni mzee, ushaona?
Ndio. Ndio.
Nikamwambia samaki mbichi ukimkunja sawa, lakini samaki ambaye shakauka kama mimi unifunze new tricks, mambo hayo siyawezi bwana.
Aha. Ehe. Ehe. Eh. Ah ah. Haiwezekani.
Sasa ndio mimi nikasema lazima umjibu Samuel Fox, hebu mwambie kitu.
Ndio. Aha. Story ya bata. Ngoja, story ya bata.
Naam,
Anasema kwamba mimi nakufunza wale ambao kule bata, lakini mimi nikwambia si ule bata ambao unadhani. Sasa hebu tu clarify mambo kadhaa hapa.
Ndio
Sada anakuita Abdul nani?
Abdulaziz.
Abdul Aziz.
Naam.
Na bado yeye Sada anakuambia mambo ya kula bata.
Sio Sada. Sio Sada, sio Sada.
Najaribu kuunganisha hizi dots. Najaribu
Sada aliniambia mimi niitwe Abdulaziz.
Abdul Aziz, sawa? Yeye amekupatia jina.
Ashanipatia jina.
Sawa.
Nikamwambia lazima kuna vigezo fulani.
Aha.
Lazima kuwe na vigezo fulani.
Ukasema kimoja mambo ya dera.
Kimoja nikamwambia lazima anipatie mwalimu wa kunifunza haya mambo.
Eh. Ehe. Ehe.
Maanake vikoto siwezi.
Ndiyo.
Nikienda chuoni nitapigwa vikoto na maalim.
Aha. Yes.
Nikamwambia Sada basi nitafutie mtu ambaye atanifunza hiyo.
Aha. Ndiyo.
Basi akasema hai sawa sawa, atafanya huo mpango.
Aha.
Sasa mimi nikamweleza huyo mtu awe anaweza kutosha ndani ya dera na vigezo vya dera.
Ndiyo. Aha. Ehe. Hiyo. Ehe.
Dera si nguo tu, dera si kanzu, dera ni dera ikiwa linatosha, kuna kigezo fulani, yeah?
Eh. Ehe. Kigezo fulani pale. Ndiyo.
Ambayo sasa baadaye wewe ndio kaja kunionyesha kumbe kile kigezo ni bata.
Ehe. Ni bata.
Sasa ndani ya dera kuwe na bata,
Alikuwa na bata. Tena bata mzuri.
bata mzuri, bata amenawiri,
Bata mzuri. Yaani si kubahatisha bwana GK.
imetulia.
Lakini huu ujumbe wa Samuel Fox kusema kwamba eti bwana GK hivi, kaka Juma hivi.
Naam. Ndio.
Unajua pia Samuel Fox bwana GK, acha kuibia tu siri moja.
Ndio.
Samuel Fox usimuone vile jamaa anakuaga.
Ndio.
Pia jamaa na yeye, unajua ni vile sikusema. Ule wakati alikuja, nilipata malalamishi baada ya jamaa ameondoka pale kanisani.
Ndio. Wacha. Oho.
Na si kanisani peke yake, pale kijijini pia.
Ndio. Allah.
Yaani ni vile sitaki nianze kuongea sababu nikianza kuongea hapa nitaharibu maneno.
Mashallah.
Lakini Samuel kuna wakati aliweza kupigia babu simu usiku. Alimpigia simu usiku akimwambia kwamba ndio tuko katika maombi, si nafanya nini. Kumbe kuna mtu alikuwa anamngojea nje. Kwa hivyo na yeye ni mmoja wa wale ambao anakata kondoo mkia.
Nje ya kanisa. Ndio. Mkia. Asalala. Basi kama ni hapo sasa, wacha mimi niondoke. Wacha mimi niondoke.
Kwa hivyo asitoboe siri.
Maana nataka amani. Na akitoboa yake pia itatoka.
Akimwaga unga basi kila mtu aende njaa.
Mtamwaga mboga. Alafu kila mtu aende njaa. Asante sana, asante sana.